Baada ya kuhojiwa kwa saa kadhaa, mbunge wa Mavoko Patrick Makau akiwa ameandamana na mawakili wake waliojumuisha seneta wa Makueni Dan Maanzo aliondoka katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI, lakini baada ya kufanya kikao kifupi na wanahabari.
Today is a very good day for me.
Makau ambaye alikuwa mmoja kati ya watu 30 walioagizwa kufika mbele ya DCI kuhusiana na mzozo wa ardhi unayokumba kampuni ya saruji ya East African Portlands eneo la Athi River, ametofautiana na wenzake wa Kenya Kwanza waliotilia shaka hatimiliki za ardhi walizonazo waathiriwa katika kikao tofauti na wanahabari.
If these titles were fake, why did it take it 10 years?
Let me ask you, how is it possible for a squatter to own 100 acres of prime land? Can we just be honest to ourselves?
Makau ameonya dhidi ya viongozi kuchafuliana majina katika suala hilo, akitaka serikali kuwajibikia dhuluma walizotendewa waathiriwa wa ubomoaji.
I have seen people saying, oh, Kalonzo, oh, Wavinya, oh, Makau. My friend, this government has a president. This government has ministers. This government has institutions. And these institutions must be held responsible.
They have no business dragging Stephen Kalonzo Musyoka into demolitions.
Makau pia anataka uongozi wa serikali ya kaunti ya Machakos uliokuwepo wakati wa ununuzi huo ulipofanyika kuchunguzwa.
How are these houses built? Not one, not 100, but in their thousands, without the county government stopping these buildings.
But we are dealing with a complex matter where some cartels also colluded with minister officials. They even managed to do their own title deeds, and they have used these title deeds to con people.
Huku Makau akitaka serikali kuwafidia walioathirika, wabunge wa Kenya Kwanza wamepinga kauli hiyo, wakisema sharti waliohusika katika sakata hiyo wakabiliwe na kulazimishwa kuwafidia waathiriwa.
I want to caution politicians. This is not a matter of politicizing. This is life and death situation.
Are you willing as Kenyans to contribute money, because it comes from your taxes, to compensate the people whose money has been stolen by other people who are now shedding crocodile's tears there? Or should we all hold accountable these same leaders who we believe are the ones responsible for taking their money, and we sell their assets because that money must be somewhere. And then we use that money to compensate the victims.
Ikizingatiwa ongezeko la visa vya ulaghai wa ardhi nchini, idara ya DCI inasema inataka kubadilisha hali. Kwanza kwa kufanya uchunguzi wa kina katika kisa cha hivi punde kinachohusisha kampuni ya saruji ya Portlands. Philip Murutu, runinga K24 kutoka makao makuu ya DCI, barabara ya Kiambu.